Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nimekuja na mada au na somo hili ni kwa ajili maalum sana ya wanandoa, lakini wanandoa wenyewe ni wale ambao waliachana muda mrefu, lakini uachano wao kuna tatizo limetokea, aidha mambo ya kisihiri ya kichawi, aidha mambo mengine ya kishaitani, ama kuna mgogoro tumetokea, yani usiojulikana, wakaja wale wakaachana, au wameachana katika hali ya kawaida tu, huyu akawa kwake, huyu akawa kwake. Lakini baada ya kuachana ikafika mahala kila mmoja sasa akakumbuka yale makosa aliyofanya, akarudisha moyo wake, sasa akatamani kurudi tena kwa nani? Kwa mwenza wake, aidha mwanamume kurudi kwa mke wake, au mwanamke kurudi tena kwa nani? Kwa mume wake. Lakini huyu mwanamke anataka kurudi kwa mume wake, yule mwanamume hana haja tena na huyu mwanamke, yani tayari tena moyoni mwake hayupo. Au huyu mwanamume naye anataka kurudi kwa huyu mke wake, lakini mwanamke kamtoa kabisa moyoni, hayupo yule mwanamume. Yani watu wanaishi katika hali kama hiyo. Sasa leo tumekuja na solution, tumekuja na dua ambayo mtu anaweza akafanya na akarudi katika ile hali yake ya kawaida, ama akarudia katika yule mwanamke ambaye yeye alikuwa ametengana naye. Hii ni muhimu sana Sheikh. Japo tukitoa darasa kama hizi, ndugu zangu, tunapambana na mambo mengi sana. Mwingine anakutukana, mwingine anakuambia bwana dini imevamiwa, shida nini. Lakini wallahi fahamu ndugu yangu, wewe unaichamba watu, kuna watu wanatabika, kuna watu hawana raha, kuna watu leo wamewaacha wake zao katika hali ambayo wala hawajui kwa nini imetokea hivyo. Na hapa niwape taarifa jamani, siku hizi kuna wale wanawake ambao akishajua huyu mume wa mtu, labda mwanamume akachepuka kaenda kwake, basi wengi wao wanawafanyia sihiri wale wanaume. Baada ya kufanyiwa sihiri, inafikia hatua mwanamume anadharau familia yake, telekeza mke wake, ana habari naye. Inafikia hatua mkewe umuona kama kinyesi. Leo ninavyokuambia, kuna baadhi ya familia, kuna baadhi ya majumba leo mama analala na watoto, baba analala chumba cha peke yake, lakini wapo katika ndoa au shekhe. Sasa hii hali inakuwaje shekhe? Kwa nini watu kama hao tunashindwa kuwasaidia? Kwa hiyo tunatoa hizi darasa kama hizi ili yule mtu mwenye hali kama hiyo aweze kujisaidia yeye mwenyewe. Anaweza akasoma dua hii mwenyewe, nitamwelekeza, na wallahi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanamume huyo au mwanamke huyo atarudi tu kwa mume wake. Nitoe mfano mmoja. Kuna ndugu yangu mmoja, yeye hayupo hapa Tanzania, yuko nje na mkewe wake yuko nje, wamekaa. Wakaja wale watu wakaachana. Wamekaa takriban miezi 8. Huyu mwanamume akarudisha moyo wake, akaamua sasa kutaka kumrejea mkewe. Mkewe kipindi hicho ametoka yuko Oman kwa mama yake mzazi. Wallahi lazim, miezi 8 hii hakuna simu, hakuna salamu. Hata mwanamume karudisha moyo wake, lakini kila akimpigia simu mke wake apokei, akimtumia message walau ajue tu hali za watoto alikuwa apokei. Basi siku moja akanipigia simu akanifahamisha, tukafanya dua hii ambayo leo nakwenda kufundisha na wewe uifanye. Nikamuuliza, unaweza kusoma Kiarabu? Akasema kwa mbali sana. Nikamwambia nitaiandika hii dua kwa Kiarabu, lakini nitaiandika na Kiswahili, kwa Kiswahili ifanye wewe mwenyewe. Akasema sawa, mwenyewe nitaifanya, lakini nakuomba na wewe unifanyie. Tukapanga muda, na nakumbuka tulianza hii ilikuwa siku ya Jumanne, japo watu wengi wanasema Jumanne ni siku ya nuksa, lakini tulianza siku ya Jumanne na tulianza majira ya saa 5 za usiku. Wallahi Mwenyezi Mungu ana shani yake shekhe. Tuliifanya kwa muda wa siku takriban 3. Baada ya wiki 2, siku hiyo jamaa amelala usiku, anastuka anakuta simu yake imeingia message upande wa WhatsApp. Anaangalia hivi anakuta salamu alaikum, jina ni mke wake. Akaona tumekaa takriban miezi 8 na kwenda 9, kila nikimpigia hapo hapo nikimtumia SMS ajibu. Leo imekuwaje? Akajua tayari dua hii imejibu. Yule bwana kabla hajamjibu nimkia katika message akanipigia mimi kwanza, akanifahamisha akasema tayari wewe shekhe, jambo limekamilika, mpigie tuongee naye. Na kweli akanyanyua simu akampigia, wakazungumza vizuri sana, na akamwambia malengo yangu bwana, mimi nataka nikuoe tena ili tuendelee kulea vijana wetu. Mwanamke basi akawa hana tena mipingamizi, akaeleza ni kweli bwana, basi kama ni hivyo hivi ninavyokuambia, Tayari wamerudi na wanaishi wote kama kawaida, kwa dua hii ambayo leo tunakwenda kuifahamisha hapa na kukuelekeza. Kwa hiyo kama kuna mtu limemfika hili shekhe, limemkamata hili, basi aende akafanye dua hii. Na kuna kitu hapa cha kuongezea, dawa fulani hivi ambayo inapatikana katika maduka ya dawa ya asili, inapatikana hii, ila hii siwezi kuitaja hapa. Mwenye kwa jambo kama hili, ama kuna mtu ambaye anataka aifanye hii dua yeye mwenyewe, basi anitumie tu message WhatsApp, nitamjibu, nitamwelekeza hicho kitu akakitafuta mwenyewe. Nitumie message katika namba hii ya 0740 50 34 54, 0740 50 34 54, ni Vodacom hiyo. Nitumie tu message, sema bana, nitumie hiyo kitu nikachukue, utakwenda kununua mwenyewe, alafu nitakuelekeza namna gani ufanye. Sasa tayari umepata hicho kitu ambacho ninachokuelekeza, unakwenda kuifanya dua hii kwa ajili ya mke wako ili amrudiane tena. Moyo wake umekufa, ukimwambia hataki kabisa, mahaba hakuna kabisa. Au labda wewe unafanya kwa ajili ya mume wako, pengine sana, labda wewe ndio ulomuudhi, wewe ndio umemkosea, sasa unataka mrudi kama zamani tena. Cha kufanya, unachukua udhu wako, tafuta muda wa usiku ndo mzuri, saa 5 5, saa 4 sio mbaya, lakini vizuri ukianza baada ya asri ama baada ya dhuhuri. Kwa siku unaifanya mara mbili na unaifanya kwa muda wa siku 3 mfululizo. Hata bwana ninayekwambia mimi tuliifanya kwa muda wa siku 3 mfululizo, ilikuwa nampigia, tunakuwa online tunaifanya moja kwa moja. Utakachoanza unafanya hivi, utaanza bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma inni as'aluka hubbika au hubbaka wa hubba man habbaka wa hubba amala salihan yuqrabina au yuqrabuna ila hubbaka wa an taj'al hubbaka ahabba ila man nafsi, ila man nafsi wa man zawji au wa min zawji. Hapa wa min zawji utalitaja jina la yule mwanamke unaitaka arudi, ama kama ni mwanamke anamfanyia mwanamume, hapa atataja jina la yule mwanamume anaitaka arejee. Alafu utaendelea tena, utasema Allahumma alif ma baina alqalbi wa qalbi zawjati. Hapa wa qalbi zawjati utataja tena jina la yule mwanamke unataka arudi, au kama ni mwanamume atataja tena jina la mwanamke yule ambaye anataka yeye arudi. Alafu utaendelea utasema wa musakhira aljinni wa musakhira aljinni wariha linabiyina Suleiman wa musakhira al-tayri wal hadidi linabiyina Daud wa musakhira an-nara linabiyina Ibrahim sakhara au sakhara zawjati. Utataja tena jina la yule mhusika, kama ni mwanamume atamtaja mwanamke, na kama ni mwanamke atamtaja yule mwanamume. Alafu atasema bihaulika wa quwwatika wa qudratika Allahumma hadnani qalbahu alayya Allahumma inni la hawla wala quwwata illa billah ya rabbil alamin Allahumma a'tini ala dha'fi quwwatin wasakhir li min quwwati minni Allahumma ya muallif alqulub alif ma alif baina qalbi wa qalbi. Unataja tena jina la yule mhusika unataka arudi. Narudia tena, naisoma taratibu ili uishike hifadhi. Tunaanza, utaanza bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi inni as'aluka hubbaka wa hubba man habbaka man hubbaka wa hubba amala salihan yuqrabuna ila hubbaka wa an taj'al hubbaka ahabba ila man nafsi zawjati. Hapa zawjati utalitaja jina la yule wewe unaotaka arudi. Kama ni mwanamume atamtaja mwanamke, na kama mwanamke atamtaja mwanaume. Utaendelea tena Allahumma alif ma baina qalbi wa qalbi zawjati. Hapa utataja tena jina la yule unataka arudi. Kama ni mwanamke atataja jina la mwanamume, na kama mwanamume atataja la mwanamke. Utaendelea wa musakhira jinni wa rihan linabiyina Suleiman alayhi salam wa musakhira at-tayri wal hadidi linabiyina Daudi alayhi salam wa musakhira nara linabiyina Ibrahim alayhi salam Sakhar zaujati, hapa utataja tena jina la yule muhusika. Sehemu ya ngapi? Ya pili. Utasema bihaulika wa quwwatika wa qudratika Allahumma hannani qalbahu alayya Allahumma inni la hawla wala quwwata illa billah ya rabbil alamin Allahumma a'tini ala dha'fi quwwatin wa sakhkhir li min quwwatin minni Allahumma ya muallif alqalb, Allahumma ya muallifa alqulubi alif baina qalbi wa qalbi zawjati. Hapa wa qalbi zawjati utataja tena jina la yule mhusika unaitaka wewe arejee kwako. Ukifanya dua hii kwa muda wa siku 5, tena kwa mpangilio nilokuambia, wallahi utanipigia simu shekhe wangu. Hii usiende kujaribu, nenda kafanye. Usiende kujaribu, nenda kafanye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.